Ngenga za wananchi.
Karibu sana katika Ngenga za Wananchi. Leo tuko hapa Ubungo Riverside mkoani Dar es Salaam. Mimi ni Samson Charles nikiendelea kukutakia heri katika msimu huu wa sikukuu. Jambo kubwa ambalo tunakwenda kuangazia ni swala ambalo linakwamisha malengo ya vijana ndani ya mwaka. Nini hasa ambacho kinakwamisha malengo ya vijana na nini kifanyike? Niko na vijana kibao. Vijana wengine wale pale wakiendelea kucheza drafti na nishaona wengine, kuna mmoja kaingia kingi anaendelea kumpuna mwenzake pale, harakati zikiendelea. Na tunaanza na kijana hapa. Bwana, sikukuu imeendaje? Fresh kabisa eh?
Iko safi kabisa.
Fresh kabisa. Tuanze na kipi ambacho bwana kinakwamisha malengo ya vijana katika kufikia malengo yao.
Naam, ni kweli. Kwanza kwa majina ni mimi naitwa ni Furaha Panja, ni mdau na mchambuzi wa masuala ya kijamii kwa maana masuala ya kisiasa. Kwanza nikiri wazi kwamba kuna mada nzuri ambayo iko mezani ambayo inahusiana na maendeleo ya vijana. Na katika hili nikiri wazi kwamba katika historia yetu ya Tanzania, mathalani pia na bara ya Afrika, tukianza na Tanzania, takwimu zinatuonesha kwamba vijana ndio wana idadi kubwa, kwamba zaidi ya 60% ya Tanzania ime being covered na vijana, kwa maana kwamba vijana ndo wanajua wana kesho nyingi zaidi kuliko wazee. Na tukienda katika hapo pia takwimu bado zinaturudisha nyuma kwamba katika ukanda huu wa Afrika vijana ndo walikuwa ni sehemu kubwa ya ukombozi katika bara letu la Afrika. Tukija kumwangalia Thomas Sankara, tukija kumwangalia Nelson Mandela, tukija kumwangalia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hawa wote walikuwa ni vijana. Kwa hiyo maono yao na mitazamo yao ndiyo ambayo ilikuja kupelekea Afrika ikawa imekombolewa. Sasa pamoja na hayo, kwa hiyo tuna kila haja ya kuweza kuwathaminisha vijana, tuna kila haja ya kuweza kuwaheshimisha vijana. Kwa hiyo si tu kuwaheshimisha, lakini pia vijana wana wajibu wa kujiheshimisha wenyewe. Na nikienda katika mada yako ambayo ni ya msingi sana na ya muhimu sana, katika maendeleo ya taifa lolote lile, tunasema kwamba ili taifa lolote lile liweze kuendelea ni lazima uweze kukabiliana na mambo makubwa matatu. Na hayo mambo matatu ukiweza kukabiliana nayo ni lazima kutakuwepo na maendeleo ambayo hayo maendeleo ndio yatawahusu vijana. Jambo la kwanza, lazima uzungumzie ni namna gani kijana ana ushiriki mkubwa katika nafasi ya uongozi. Ni namna gani kijana ana ushiriki katika nafasi ya maadili. Lakini pia kijana lazima uzungumzie pia katika misingi mizima ya uzalendo. Kwa hiyo haya mambo matatu ndipo ambapo yanapelekea maendeleo ya vijana na yanapelekea vijana wengi kufikia malengo yao. Sasa tukianza katika misingi na hoja ya msingi katika masuala ya uongozi, kwa maana ya kijana na uongozi, hii ni nyufa kubwa ambayo kimsingi katika nchi yetu ya Tanzania, bara la Afrika, yamkini pia na dunia, imekuwa ni sababu ya kuwafanya vijana wengi kuto kufikia malengo yao. Na tunasema kwamba unapopewa dhamana ya kuwa kijana kiongozi, tafsiri yake ni kwamba umeaminiwa na umma ama umeaminiwa na wananchi. Lengo na nia, umepewa nafasi ukiwa kijana, lengo na nia ni kwenda ukawaongoze wananchi, lakini licha ya kwenda kuwaongoza wananchi ni ukaende kupata maamuzi sahihi ambayo kimsingi yale maamuzi utakwenda kuwasilisha kundi kubwa la vijana. Kwa hiyo wewe tunasema ni saving interest ya vijana wengi kwa ujumla. Kwa hiyo sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunahitaji kuona sasa huyu kijana anakuwa ni daraja ya kuwaonesha fursa vijana wenzie anapopata fursa ya kiuongozi.
Nitarejea kwako Furaha Panja, endelea kushikilia pointi zako mbili.
Ndio.
Karibu sana kijana hapa, ujitambulishe na utuambie nini ambacho kina wakwamisha vijana Januari hadi Disemba, mambo yao unakuta hayajaenda sawa.
Kwa majina yangu naitwa Francis Luhanya. Ni mdau wa masuala ya kijamii. Kitu ambacho sisi vijana kwanza kinaweza kikatukwamisha, nisiende mbali na ndugu yangu alichokizungumza, lakini kuna kitu kinaitwa nidhamu na mwendelezo, consistency. Vijana wengi tunakosa nidhamu katika masuala mazima na mwendelezo mzima wa masuala ambayo tunajipangia. Vijana kuna nyakati tuna rush things, yani tunachukulia kawaida, unaanzisha jambo hulitekelezi kwa wakati, hulitekelezi kwa kimkakati zaidi na misingi ambayo umejiwekea. Hili linaweza ni kirusi kikubwa ambacho sisi vijana kinaturudisha nyuma katika kutekeleza mambo. Lakini pia tukizungumza katika swala zima la maendeleo, tunaposema maendeleo lazima tuguse nyanja. Kuna maendeleo ya watu na kuna maendeleo ya vitu. Maendeleo ya watu tunagusa mchango wa kijana mwenyewe ndani yake, kwa jamii yake na kwa taifa lake. Kijana namna gani ana mchango katika nyanja hizo au katika makundi hayo matatu
Na ndio maana kuna msemo maarufu ulitokea ukasema vijana kama hawa wana mchango mdogo sana katika
katika taifa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo tunapokuwa vijana tujitahidi sasa kuweza kutimiza kwanza zile adhima zetu ambazo tumejiwekea. Unapopewa majukumu uyatekeleze kwa vitendo, kwa uzalendo wa hali ya juu, lakini pia kwa nidhamu ya hali ya juu. Nidhamu ndo inayotufanya sisi tuweze kuaminiwa tena na tena tunapopewa jambo letu fulani la kuweza kutekeleza, kwa sababu ndani ya nidhamu kuna uzalendo, kuna kujitoa, na ndipo mahala ambapo chimbuko la maendeleo kwa vijana, kwa jamii yake na kwa taifa lake linapotokea. Lakini pia tunapozungumza nidhamu hii sasa inayotupelekea mtu ajitume, inaleta kitu gani katika taifa? Inaenda kuzalisha kitu kinachoitwa maendeleo. Na tukizungumza maendeleo, tunazungumza maendeleo ya vitu, na maendeleo ya vitu hayaendi mbali sana na maendeleo ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu vitu vipo vinatengenezwa au vinakuwepo kwa ajili ya kutengeneza nyenzo ya maendeleo kwa vijana. Kwa tunapojitahidi kufanya majukumu yetu kwa wakati, tunatimiza malengo yetu, tunafanya kwa nidhamu na kwa juhudi ya hali ya juu na kwa uzalendo. Hapa ndipo chimbuko la maendeleo katika taifa, katika Afrika na katika dunia linapotokea. Takwimu zinatueleza kwamba kuna dunia nzima ina almost watu bilioni 7.8. Yawezekana ni zaidi ya watu bilioni 7.8, lakini kuna kundi kubwa, ni kundi dogo sana la watu ambao wanafikiri kila siku na wanaleta ujuzi kila siku. Tunasema hawa ni developers, wana map, wana mesh na wana make. Hawa ni developers. Kwa hiyo katika vijana ni kundi dogo sana la watu ambao wanafikiri vitu vipya kila siku, wanavitekeleza, na ndivyo ambavyo vinatuletea maendeleo. Sisi kama vijana, rai yetu ni nini? Tujiwekee mpango kazi sasa wa kuweza kufikiria vitu vipya kila siku, tunapoamka, tunapoanza mwaka, tunapomaliza mwaka, kwamba tunafanya pia evaluation, tathmini ni kwa namna gani nimekuwa na mchango kwenye taifa langu, kwangu binafsi na kwa jamii yangu kwa ujumla kwa mwaka mzima.
Shukrani sana Francis, nitarejea tena kwako. Karibu sana bwana. Na wewe pia utuambie kama malengo yako mwaka huu yalikaa sawa.
Asante sana kaka Francis.
Mimi ni Samson.
Kaka Samson. Francis ndugu yangu hapa. Kaka Samson, asante sana.
Now.
Mimi jina langu naitwa Peter Dismas. Ni mchambuzi lakini ni mshauri wa masuala ya kisiasa, lakini ni mwananchi na raia mwema. Kwenye mada ya leo inahusu vijana, na bahati nzuri na mimi ndio rika hilo la vijana.
Of course.
Sasa kwa nini kinatufanya mpaka sisi vijana tunashindwa kufikia malengo au kufanikiwa katika malengo ambayo tunajiwekea? Kwanza tukizungumzia maendeleo ya kijana, tunazungumzia zaidi katika kitu kinachoitwa kijana kupata alichokikusudia au alichokitarajia. Kijana kupata alichokikusudia au alichokutarajia kwa sababu gani? Kwa sababu zifuatazo. Tunaamini kwamba kaka Samson, kwamba umri wa ujana ndo umri ambao akili inafanya kazi ipasavyo. Mwili wa kijana unakuwa active kuliko mwili wa mzee. Kwa hiyo sisi kama vijana tunatakiwa kuzitambua na kuzingamua fursa zilizopo kwa wakati uliopo. Haiwezekani kwa kipindi hichi, tunafahamu kwamba ni kipindi ambacho cha utandawazi na mazingira yaliyopo ni mazingira ya kisasa tofauti na miaka 10 nyuma. Kwa hiyo hata namna ambavyo tunatakiwa kufikiri ni kufikiri katika mazingira tulio nayo. Sasa vijana wengi tunashindwa kuendelea au tunashindwa kufanikiwa tulichokipanga kwa sababu tunashindwa kuzingamua fursa zilizopo. Mfano, nitolea mfano mdogo sana. Tunaye kijana mwenzetu mwanzilishi wa kampuni ya Nala, anaitwa Benjamin Fernandez. Yeye alikuwa anafanya kazi kwa Bill Gates kwenye kampuni ya Bill na Melinda Gates. Alikuwa analipwa kwa mwaka zaidi ya milioni 300. Kipindi yupo Bill Gates aliacha kazi. Alivyoacha kazi, vijana Tanzania wengi tulimlaumu kwamba kwa nini ameacha kazi. Lakini kumbe jamaa au mwenzetu Benjamin alizingamua fursa zilizopo katika nchi yetu. Akasema, msinione kama sina akili, nataka kwenda nyumbani, nimeona fursa, acha niende nyumbani. Alivyokuja nyumbani Tanzania, akafanya tafiti, akagundua kwamba 60% ya Watanzania wanamiliki simu janja. Kama anamiliki simu janja, Afanye nini ili apate hela kupitia simu janja? Akaamua kuanzisha application maalum ya kutuma na kupokea hela kutoka nje ya nchi. Sasa hivi tunavyozungumza, Benjamin Fernandez anaingiza hela zaidi ya milioni 500 tofauti na hela ambayo alikuwa anapata kwa Bill Gates. Kwa hiyo kwamba tukiweza kuzingamua fursa kulingana na wakati uliopo, tunajikuta tunaendelea. Lakini tukimwangalia hata Fred Nganjiro maarufu sana kama Vunja Bei, yule jamaa aliajiriwa Wizara ya Kilimo, lakini aliacha kazi. Aliona nikiendelea kufanya kazi pengine maendeleo yangu yasikamilike. Kwa hiyo mimi hapa ngoja nifanye namna ninavyoweza kufanya ili nikaangalie fursa mbali na ninachokifanya. Alichokifanya Fred, akaenda kwenye biashara ya kuuza nguo. Aligundua kwamba Kariakoo watu wananunua nguo kwa bei rahisi na wanunuzi wengi wanatokea Uswahilini. Akaleta yale maduka Kariakoo katika makazi yetu. Jinsi ambayo tulikuwa tunanunua Kariakoo 20,000 akawa anatuuzia kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo alichokifanya Fred naye aliangalia fursa akaingamua ikamletea maendeleo. Lakini sasa hivi tunafahamu kwamba hiki ni kipindi cha utandawazi. Tuna kila sababu ya kuendelea kwa sababu tunatumia simu janja. Tukiset mipango yetu kwa kutumia wakati uliopo, tutafanikiwa na tutapata maendeleo makubwa. Haiwezekani leo hii mtu ukafungua duka la kuuza baskeli hali ya kuwa ni utandawazi wa pikipiki, au utengeneze baskeli hali ya kuwa dunia sasa hivi watumiaji wengi wanatumia pikipiki. Kwa hiyo tunashindwa kuendelea wakati mwingine vijana kwa sababu tunashindwa kuzingamua fursa zilizopo. Mimi mawazo yangu yalikuwa hayo, kaka Samson.
Tumeishia hapo kwa leo. Tutaendelea tena ndani ya Ngenga za Wananchi kutoka hapa kijiwe cha Riverside Ubungo. Mimi ni Samson Charles na kualika, kama unapenda kushiriki Ngenga za Wananchi, unaweza ukaja ndani ya inbox ya Facebook pamoja na Instagram, nitafute kwa jina la Samson Charles, niwekee namba yako ya simu, alafu niambie wapi kuna kijiwe kizuri cha vijana wanaopenda Ngenga za Wananchi. Ni mpaka wakati mwingine, tutaendelea hapa ambapo tumeishia leo.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunarudi.
96.8
EastAfricaRadio.
East.